هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni darsa yetu ya tano insha Allahu ta'ala, na ndio ya kuhatimisha tafsiri ya aya ya kwanza tulioitaua, ambayo ni aya ya Basmala. Na kama nilivyoelezea, tulitagua aya hii kama kufungua darsa hizi na kutabaruku, na nawaomba samahani, naiona imekuwa ndefu sana, lakini insha Allahu taala leo kwa uwezo wake tutahatimisha na tutafupisha mengi. Nukta tuliyobakisha katika kuielezea aya hii ni ad-durusul mustafada wal ibar min ayati al-basmala, masomo ambayo tunataka tufaidike nayo na mazingatio ambayo tunataka tuyatukue katika kuisoma aya hii, ambayo sisi ndio la muhimu zaidi hili, sababu sisi twaisoma Qur'ani, twaifasiri Qur'ani, lengo ni kutukua mazingatio na masomo ili tuyatekeleze katika maisha yetu. Na hiki ndiko kipande muhimu cha mwisho katika kila aya inshallah tutakayokuisoma. Na nimetagua katika maneno yamezungumzwa na wanazuoni mingi kuhusu masomo yanayopatikana katika aya hii. Nimetagua masomo matatu peke yake ndugu zangu, nataraji tutafaidika nayo mimi na nyinyi, na tutaweza kuyafahamu na kuyatumia katika maisha yetu. Somo la kwanza watuambia ni at-tatabuqu baina al-waqi'i ash-shu'uri wal-haqiqa al-kharijiyya. Kitu muhimu ambacho tunataka tujifunze katika bismillah ni huu msingi unaotuambia muoano na maingiliano na maafikiano kati ya hisia na hali halisi ilivyo. Zitu hizi ziwili zikipishana kuna matatizo. Kwa maana ninavyofikiri mimi, ninavyohisi mimi na ninavyoona mimi. Pili, na hali halisi ikoje nde. Lazima kupatikane muoano. Kukikosekana muoano, kwaweza kupatikana matatizo makubwa. Mathalan, katika hali ya kimaumbile kuna kanuni za hukumu maumbile yetu. Mmoja katika kanuni hizi mathalan ni kanunul jadhibia, kanuni ya mvuto wa ardhi, kwamba kitu chochote kinachokwenda juu kikiwatiliwa kitaanguka. Hii ni kanuni katika hali yake ya uhalisia. Sawa uikubali ama usiikubali, uitambue ama usiitambue, ukienda kinyume na kanuni hii itakuadhibu na itakupanish. Leo mathalan mtu akapanda sakafuni katika ghorofa ya 6 ama ya 7 ya nyumba ndefu, katika hisia zake na khayali zake na taswira zake akajiona yeye aweza kuruka kama mnyuni ndege, akajirusha katika sakafu. Kanuni ya jadhibia ya ardhi itamtenda kazi yake. Alikuwa aamini, haamini, hayakubali, hayakubali, yale yatamfanya kazi. Hapa tuona sisi namna gani kumekosekana maoano ama kumepatikana kitu kinaitwa mpishano baina ya anavyohisi huyu mtu na baina hali halisi ilivyo. Sasa ikifahamika mambo haya, huwa yataka ieleweke pamoja na kuona kwetu sisi Hapa napenda munifahamu vizuri sana. Pamoja na taswira zetu tunazoona nde kwamba kitu fulani ndio kinachosababisha kitu fulani, kinacholeta maradhi mathalan ni mambo fulani, na kinacholeta shifa ni mambo fulani, yanaoleta riziki ni mambo fulani, yanaofanya kadhaa ni mambo fulani. Ulimwengu wote wapekeshwa kwa kanuni ya sababu. Kila kitu kina sababu yake, lakini nyuma ya sababu hizi zote kuna musabibul asbab na illatul ilal, kama wanavyotuambia. Kuna aliyezisababisha sababu zote hizi, ambayo yeye ndiye sababu ya kila kiwacho katika huu ulimwengu. Sasa sisi tunapokuja kwenye bismillah, katika kila kitu tunachokifanya huwa twataka pamoja na kuziona sababu zote za kimaumbile na kanuni zote zinazohukumu ulimwengu, hatufai kusahau nguvu ya kihakika, sababu ya kihakika iliyoko nyuma ya kanuni zote hizi. Ndio ile hadithi maarufu aliyopokewa, fikiri ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, anaotuambia ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allah qabla wa ba'da wa ma'a. Sikilizani uzuri hii hadithi. Ma raaitu shay'an, sioni kitu chochote mimi, sikuona kitu. Yani ito langu haliandiki jambo lolote, halioni kitu chochote kinachofanyika mbele ya macho yangu. Illa wa raaitu Allah, isipokuwa pale pale namuona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikumuona Mungu kwa maana kumuona kwa macho, yani nauona utendakazi wake kabla ya kukiona kile kitu na baada ya kile kitu na pamoja na kile kitu. Ndio yukwambia illa wa raaitu Allah qabla wa baada wa maa, yani mzunguko wa kila upande. Mimi japokuwa wewe waiona ni ile ni sababu inayofanya ile, japokuwa wewe waiona ni generator inayozunguka ikatoa umeme, japokuwa wewe waona ni mai yanayozungusha parapela likazalisha umeme, lakini pataka uyaone aloyazungusha yale mai, aloyaumba yale mai, na anaoendelea kuyafanya yale mai yatembee, na atakayekubaki baada ya yale mai. Illa waraaitu Allah qabla wa ba'da wa maa. Hii ikiweza kuleleka kwa Muislamu hisia hii, ndio atakuja kufahamu nini maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kujikumbusha kitu hiki. Kila unachofanya, wendao kazini, wataka kula, wataka kulala, wataka kuinua kitu kizito, wataka kutoa, wataka kuswali, wataka kufunga, yani an la tara shay'an illa wa tara Allah qabla wa ba'da wa ma'a. Usione kitu chochote kwamba chafanyika isipokuwa uone utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Hili ndio darasa la kwanza ambalo kwa ufupi sitaki kulisherehe sana, ila lao tupasa sisi tusome kwenye Bismillah ili tuoanishe hisia zetu, fikra zetu na mambo yanayoendelea katika hali halisi ya maumbile, na kwamba Mwenyezi Mungu ndio sababu ya kila kitu. Pili, katika darsa muhimu ambalo twalisoma na hili ameliashiria darsa la pili Al-Allama At-Tabatabai katika tafsiri yake Mizan, na vile vile Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi katika Tafsirul Amthal asema rabtul a'mali wa wasmuha bismillahi litabqa wa takhlud. Mwanadamu anachokifanya apenda kibaki na kidumu na kiendelee na kitoe matunda. Ndio matakwa ya kila mwanadamu na ndio matamanio yake. Sio ufanye kitu kifaulu siku mbili, mwezi miwili, miaka miwili, kisha kipotee kama mingi yalivyopotea. Na mengi yamefanywa katika hii dunia lakini hayakubaki, yalipotea. Na kuna baadhi ya mambo yamefanywa, Mwenyezi Mungu ameyatilia baraka, yamedumu na yamebaki kwa mamia ya miaka, bali kwa maelfu ya miaka, na watu mpaka leo waendelea nayo. Mfano tu matendo ya Nabii Allah Ibrahim aloyafanya kabla ya miaka 2000 nyuma, kama tendo la kutupa mawe kupiga jamarat, kama tendo la mamake Nabii Ismail Hajara alipokuwa yuenda baina Safa wal Marwa, kama tendo la tawafi na mengineo. Yale ni kumbukumbu ya matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyabakisha.
na yataendelea kubaki ila yaumil qiyama. Kwa nini? Hapa ndipo Al-Allama Tabatabai anapotuambia ikiwa sisi twataka mambo yetu yadumu na yabaki katika huu ulimwengu, hakuna chenye sifa ya kubaki katika alamul wujud kwa jumla, sio ulimwengu peke yake, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu atuambia kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilioko katika maumbile haya kitatoweka, atakayekubaki ni yeye peke yake, hakuna kitu kingine. Sasa na chochote sio atakayekubaki ni yeye peke yake, la, bali na kila kitakachokufungamanishwa na yeye kitabaki. Na ndio siri Al-Alamatu Tabatabai ametuambia hapa, siri ya kutaguliwa neno wajhu, ambayo mara nyingi sisi tumeingia kwenye mjadala uso wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana uso ama hana uso. Wajhi hapa inachokusudiwa si wajhi wa uso, ni kama pale unenao mimi nafanya jambo hili liwajhillah, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi naswali liwajhillah, mimi natoa sadaka liwajhillah. Sasa Mwenyezi Mungu ataka kutuambia ma yufalu ma yu'malu liwajhillah, chochote kinachofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kitakachokubaki. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akatwambia kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bismillah fahuwa abtar, jambo lolote lenye maana ikiwa halikufungamanishwa na bismillah litakosa sifa ya kudumu na sifa ya kuendelea. Kwa hivyo darsa muhimu tunapopiga bismillah katika kila jambo ni kulifungamanisha jambo letu na bismillah. Sio bismillah ya matamshi, bismillah ya madhumuni ya bismillah. Yani twalifungamanisha jambo hili kwamba sisi twalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas kwa lugha nyingine, nia kwa lugha nyingine, ndio maana ya bismillah halisi. Na chochote kitakachokufanywa kwa lengo hilo na kwa msingi huo, hicho kitabaki, kwa sababu kila kinachofungamanishwa na Mwenyezi Mungu hakipotei. Na ndio utakuta mitumi pia walipokuwa wakiingia kwenye mambo makubwa makubwa na mambo ambayo walikuwa wakitarajia yawe yatafaulu na yatatoa matunda, walikiyafungamanisha na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndipo pale Nabii Allah Nuh katika mapambano yake makubwa, na alipofika katika wakati unaoitwa Hasim, ndio mgawanyiko wa safari yake sasa, ima kuendelea ama kutoendelea, akawa ni kuwetwa gharqa, na akiwaambia watu wake wapande kwenye jahazi, jahazi lile ambalo litakuwa tanga lake, nanga yake, skani yake, kila kitu chake ni bismillah. Si maana bismillah ndio ilikuwa tanga ikipekele jahazi, yani kila kitu kitakachokufanyika kwenye ile jahazi kimefungamanishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio pale akamwambia waqala rkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, akawaambia pandani katika hili jahazi, bismillahi iwe ndiyo tanga lake, na bismillahi iwe ndiyo nanga yake, na bismillahi iwe ndiyo kila kinachopekesha na kusimamisha. Angalia zitu hizi viwili, tanga ni kupeka na nanga ni kunini? Ni kusimamisha na kukifanya kitu kithubutu. Yani katika harakati zetu mursaha, na katika sakanati zetu ndio ile harakati zetu ndio majereha, na katika sakanati zetu ndio mursaha. Zote hizi nataka zifungamanishwe na bismillahir rahmanir rahim. Na alipofika akaokoka, ikasafiri jahazi bismillahir rahmanir rahim, ikatia nanga kwa bismillahir rahmanir rahim. Mwisho Mwenyezi Mungu akawaambia qila ya nuhu bit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Wewe wataka baraka kwa bismillah, wataka amani kwa bismillah. Mungu amwambia nishakupa, ihbit, teremkeni bisalamin, kwa amani kutoka kwetu sisi. Amani yatoka kwenye bismillah. Wa barakatin alaika, na baraka zatoka kwenye bismillah, ambao sio tu itakutanganya wewe na watu wako, itaendelea baraka zake mpaka kwa zizazi zitakazokufuatia. Na ndio utampata Nabii Allah Suleiman alipokuwa aiandika barua yake muhimu ambayo italeta mwamko wa kusilimu taifa zima kupitia kusilimu mfalme wao. Yule mwanamke aliiandika bismillah barua ile akinena innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yani malengo yangu ya da'wa yangu na mabadiliko yangu na yafungamanisha na kila ninachokifanya na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, darsa la pili kwa ufupi, tufungamanishe matendo yetu na bismillah kwa ajili ya dumu na kwa ajili ya bakie na yalete matunda na faida kwetu sisi na kwa zizazi zitakazokufuatia. Walioyafanya waliotangulia yalikuwa machache, lakini yalipofungamanishwa na bismillah matunda yake yalikuwa makubwa. Darsa la tatu na la mwisho watuambia, ambao tunataka tusome kwenye sifa ya bismillah ni kwamba af'alullah qaimatun ala asasi rahma. Na haya ni maneno nafikiri ameyazungumza Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi. Mwenyezi Mungu baada ya kutuonesha kwamba mkitaka kuanza jambo lolote pitiani kwenye bismillah ili lipate kudumu na ili kupatikane muoano kati ya hisia zenu na hali halisi kama darasa ya kwanza, kisha akatuingizia sifa ya rahma kutaka kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amejilazimisha kwamba matendo yake yote katika ulimwengu yatahukumiwa na sifa ya rahma. Hasira, ghadhabu kwake ni kuichukia, ni istithna, lakini asili ni rahma. Na ndio utaona katika dua ya Ahlul Bait walipokuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimwambia ya man sabaqat rahmatuhu ghadabah, ambao rehma zake ziko mbele, zimetangulia kuliko hasira zake. Hii yamaanisha nini? Hii yataka kutufahamisha sisi kwamba Uislamu ni dinu rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Uislamu si dini ya hasira, Uislamu si dini ya ghadhabu, Uislamu si dini ya jihadi kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa maana jihadi ya kupigana kama tunavyoweza kusawirisha. Uislamu ni dini ya mahaba, ni dini ya kupendana, ni dini ya rahma. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, andeni kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye sifa ya kwanza yake ilotanganya, iloenea na inaohukumu matendo yake yote ni sifa ya Ar-Rahman, ni sifa ya Ar-Rahim. Na nyinyi mwataka msingi wa maisha yenu katika Uislamu mkiishi, kitu cha kwanza mtu anachokiona akikabili akione rahma. Ndio ile aya inatuambia Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, wana rahma. Na ndio Sheikh Muhammad Jawad Mughniya rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake Al-Kashif amnukuu mwanafikra mmoja alikwenda katika mkutano mkubwa akakutana na Wakristo makasisi. Kuna kasisi mmoja akamuuliza kwamba sisi Ukristo tukitaka kuufupisha mafundisho yake yote tuufupisha kwa neno moja tu. Akamuuliza neno gani? Akamwambia alhub, mahaba, kupendana. Mafundisho yote ya Kikristo yarudi kwenye msingi huu. Je, nyinyi Waislamu mafundisho yenu yote yafupishwa kwenye neno gani? Akawa jawabu lilotolewa akamwambia mafundisho yote ya Kiislamu yarudi kwenye msingi mmoja, nao ni arrahma, huruma, kuhurumiana. Na hili ndio mbawa mbili zinazopeka ndoa, mawaddatan wa rahma, alhubbu wa rahma. Uislamu ni dini ya rahma, na hii ndio tunaotaka tuielewe. Mwisho ndugu zangu, nahatimisha kwa hadithi zitakazokufuatia mbili tatu za kutuonesha sisi umuhimu wa kupiga bismillah. Hadithi ya kwanza, kuna bwana aitwa Abdullah bin Yahya alikwenda kumtembelea Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam nyumbani kwake. Alipoingia atuambia Imam Ali uketizie, kulikuwa kuna na kiti mbele yake. Imam akamuamrisha aketi. Ule bwana akaketi katika kile kiti. Kwa bahati mbaya kile kiti kikapinduka, kikateguka. Hata sakata ala rasi, akaanguka, kichwa chake kikagonga ardhi na akapasuka katika utosi wake. Imam Ali akaamrisha maji yaetwe, akamuosha, akamtahirisha, Na akimwambia maneno haya, udnu minni, ala ndo karibu yangu. Fawadaa yadahu ala muwadhihatihi, akamweka mkono wake Amirul Mu'minin katika upaa wake, akimwambia ama alimta, huna habari wewe, huyu wewe, anna rasulallah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu hadathani, amenipa mimi habari, anillahi azza wa jalla, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habari gani? Kullu amrin dhi balin lam yudhkar fihi bismillah fahuwa abtar, kila jambo la maana halitajwi bismillah ndani, litakatika, halidumu. Yani wewe umeketi bila kupiga bismillah, matokeo ni haya. Faqultu bala. Abdullah bin Yahya akamwambia, kwani bi abi anta wa ummi la atrukuha ba'daha, na kuwa pia kwa babangu na mamangu, natoa fidia babangu na mamangu, na kuahidi ya Amir al-Mu'minin sitoiwata tena baada ya yeo hili kabisa. Imama akamwambia, idhan tahdha bidhalika wa tas'ad au watas'ud, na mimi nakwambia utabahatika kwa hilo na utasuudika kiasi kikubwa. Usiiwate ndugu yangu bismillah. Hadithi nyingine amepokewa Imamu Sadiq alayhi salam anena, wala rubbama taraka fi iftitahi amri ba'dhi shi'atina fi iftitahi amrin ba'dhu shi'atina bismillahir rahmanir rahim fayamtahinuhu Allahu bimakruhin liyunabbihahu ala shukri llahi ta'ala. Huenda baadhi ya wafuasi wetu wakawata bismillah katika mambo yao, Mwenyezi Mungu akawapa mtihani kwa jambo wasilolipenda, ili awakumbushe kumshukuru yeye na kumsifu na awafutie madhambi yao. Hadithi nyingine asema amepokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam anena, innal abda idha arada an yaqra'a au ya'mala amalan fayaqula bismillahir rahmanir rahim fa innahu yubaraku fihi, hakika mja akitaka kufanya jambo lolote au kusoma kitu chochote akaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, basi hakika atabarikiwa katika jambo hilo. Katika hadithi aliyopokewa Imamu al-Baqir alayhi salam anena, wayambaghi al-ityanu bihi inda iftitahi kulli amrin adhimin au saghirin liyubaraka fihi, yapasa yetwe bismillah katika kuanda jambo kubwa au toto ili lipate kubarikiwa. Mwisho na hatimisha darsa yangu ndugu zangu kwa hadithi aliyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaotuambia, inna lillahi azza wa jalla mi'ata rahma, Mwenyezi Mungu ana rahma 100, wa innahu anzala minha wahidatan ila al-ardh, ameiteremsha moja tu katika hizo 100 katika hii ardhi. Hizi neema zote zilizoko ardhi ni rehma yake moja tu. Faqasamaha baina khalqihi, akaigawanya baina ya ziumbe wake wote. Biha yataatafuna wa yatarahamuna, kwa hiyo moya ndiyo haya masikitiko na huruma zote tunazoziona duniani. Wa ukhar tis'an wa akhar 99 wa akhara 99 linafsi, ameziweka 99 amejiwekea nafsi yake. Yarhamu biha ibadahu yawma alqiyama, atawarahamu waja wake siku ya kiyama kwa hizo 99. Ndugu yangu, ikiwa moya iliyoko ulimwenguni ni hii imetupeka peka peka, je, 99 zilizoko akhira ni kiasi gani? Tumuombe Mwenyezi Mungu atuneemeshe na rehma hizo. Nitakoma hapa nikikiri udhaifu wangu mbele ya aya hii. Baadhi ya wanazuoni wametunga mujalladat kuifasiri bismillah tu peke yake. Baadhi ya riwaya amepokewa Amirul Mu'minin aliketi na Abdullah bin Abbas kumfasiria bismillah kutoka usiku mpaka asubuhi. Alipofika asubuhi akamwambia, hata sijapita bismi mimi, niko kwenye bismi tu mpaka sasa, usiku mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki na atatupa ufahamu na utekelezaji wa yale tunayoyafahamu. Na hapa tutakuwa tumemaliza aya yetu ya kwanza ya bismillah, na insha Allahu Ta'ala katika darsa zitakazokufuatia kuna aya ambazo takriban nimetewa mpaka sasa watu wamezopendekeza karibu aya 6, ikiwa moja iko katika Suratul Maida, nyingine iko katika Fussilat, mwingine ametuletea ile Sibghat Allah, mwingine ametuletea Injaakum Fasiqun, mwingine ametuletea ya A'rafi na kadhalika. Na insha Allah tutazitangaza katika darsa itakayokufuatia aya zote tulizozipokea, na kwa mtungo tuendelee nazo. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.